Sasa unajua ni jinsi ambavyo tu walivyodhibiti ufundi na majengo yale kule, unajua. Lazima endeleeni. Mimi basi mimi nitafanya nini? Nitapigia haina shida.
Nakumbuka kwamba tulikuwa na ongezeko la wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao walikosa vyumba vya kuingia. Kwa hiyo tulichofanya halmashauri tukajaribu kubadilisha miradi, utekelezaji wa baadhi ya miradi tumeibadilisha ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wa kidato cha kwanza wanapata vyumba vya kuingia kabla mwezi wa tatu kuanza. Na jitihada ambazo tulizifanya, tulijaribu kutafuta fedha katika miradi mingine ambayo tukabadilisha miradi. Tulipata jumla ya shilingi milioni 522 kutoka mapato ya ndani, ambazo katika hizo milioni 522 shilingi milioni 40 zimetengwa kuja hapa Kikalo kwa ajili ya vyumba viwili. Mara nyingi tunatumia rate ya milioni 20 pamoja kuwepo na madawati yake, ingawa anapata changamoto kidogo kwa sababu kwa hapa Kikalo kama wenyewe wanavyosema kwamba kuna tatizo la maji kidogo, lakini naona speed yao imekaa vizuri sana ukilinganisha na shule nyingine ambako tutaenda kuziona pia kama sio leo kesho. Kwa hiyo madarasa haya yanaonekana hapa yanaonekana yanaendelea vizuri, na nimemuuliza mwalimu hapa anasema kwamba anaweza kukamilika kwa wakati tarehe 29 mpaka 30 anaweza akakabidhi majengo haya tarehe 29, 28 mwezi wa pili mfupi. Kwa hiyo anataraji kwamba wanafunzi hao watakaopangwa kwa hapa Kikalo hatakuwa na shida nao, wote watapata mahali pa kukaa. Kwa hicho ndio kinachofanyika, na kusema kweli jengo linaonekana liko vizuri, speed nzuri, wamekuwa creative kidogo. Mkuu wa shule hapa amekuwa creative ukilinganisha na shule nyingine, bado wako chini. Shule nyingine ukifika wako kwa msingi, lakini hapa Kikalo nadhani kama mnavyojionea wenyewe, hali inaridhisha.
Msingi viti viko kwa viti 100
Anza
badala ya viti 80.
anza
Omar Msami, mkuu wa shule ya sekondari ya Kikalo. Lakini kwetu tumepewa milioni 40 kwa ajili ya madarasa mawili, lakini tumejenga madarasa mawili na ofisi kama nyongeza tu, kwa sababu bila ofisi shule zetu zilijengwa zamani hazina ofisi. Kwa hiyo tumefikia hatua hii na tumeanza muda, mafundi wetu kidogo wana speed kubwa kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Leo maji kidogo yametu hayatoki. Na unajua miradi mingi inayoletwa hawalipi maji. Kwa hiyo maji shule ndio inalipa. Kwa hiyo tumetengeneza hivyo, na kesho nadhani maji yakiwepo kesho wanamalizia kuweka hizo tofali hapo juu, wanaweka na bati. Kwa hiyo wanaweka na bati kesho. Wanafunga. Lakini viti viko kule tutakwenda kuviona. Viko vizuri.
Ni mimi niwahakikishie tu kwamba kwa wale waliochaguliwa kuja shuleni watajiunga. Serikali yetu na pamoja na uongozi wa halmashauri kuongozwa na Mheshimiwa Waziri Katimu na mkurugenzi Mama Amina Kiwanuka wako makini sana. Kwa tunaamini kabisa kwamba madarasa haya yatakapokamilika, wale watoto waliokuwepo nyumbani waliopata nafasi watapata nafasi na haki yao ya kusoma ya msingi wataipata bila wasiwasi wote.
302 nadhani wabaki kama watatu hivi waliobakia katika 302, wabaki kama watatu hawa ambao tunawasugua sugua nao. Wana mbinu nyingi za kutaka kukwepa kwepa, lakini polisi wanaingilia kati swala. Nadhani watakuwa wamekamilisha by next week. Lakini wale 76 ambao hawajaja kabisa, nadhani kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 wanaweza wakaja bila shida.
na mbinu ya kutokuja. Sababu gani labda wanazielezea sababu gani za msingi?
Yaani ni uwezo tu, wanasema mimi bwana nilikuwa natafuta vifaa, sina vifaa, naona sasa hivi sina hata viatu. Naambia okay, hana hata viatu, kwa nini usimlete tarehe 7? Tunahojiana hivyo, lakini mwisho wa siku wanakubali, wanakuja. Mtu ana sketi peke yake, analeta hiyo sketi tutamtafutia shati, anasoma hivyo hivyo. Kwa hiyo ni shida ya mapato ya kwao, na hawajipangilii mapema, maana yake ndio sababu kubwa. Nimewambia watakuja mtu mmoja hapa, mtakuja msiondoke, naona njaa inawauma kwa sababu hakuna tengeneza hizi nondo. Yaani ni mti ya mkarambati ambao yani huu haulii na mtu haufanyi chochote. Ukibakisha kwa mabaki. Na tumetengeneza madirisha yote. Kwa sababu
Itakavyokuwa
itakuwa chini tutaweka. Itakuwa limebakia ni ile kule.
lini
Kama maji.
Huyo mama jificha sana huko. Njoo njoo kuongee tuone.
jengo linatarajiwa kulikabidhi.
Yaani kuna vitu vinasumbua kama maji. Kwa mfano kama saizi hapa mafundi wamekuwa wachache kwa sababu ya maji.
Kwa hiyo kwa mfano maji yangekuwepo, kwa mfano maji yapo bila shida yoyote, unatarajia lini kusema likikamilika?
Kwa hatua tunayoenda nayo, ina maana nilipigia hesabu ndani ya wiki moja na nusu ilikuwa nimeshamaliza plus.
Moja nusu hii ili moja kwa shule eti
Ai bana, hiyo ni mtihani kwa sababu tutazungumza na Shimawami watuletee na nini wanaita nini hao?
Chaliwasa.
Chaliwasa wale watuletee maji, lakini nao wametufungia mita ya prepaid.
Sababu mnadaiwa.
Ah, sio kwa sababu ya hiyo shule zote ambazo amini sehemu zote taasisi, kwa sababu hawalipi kwa kiasi kikubwa, kwa wanaweka prepaid, mtumie endapo mna fedha, kama hamna kwa hiyo tunanunua maji hivyo. Lakini hata hivyo tunalipa juzi nadhani maji hamna, hayatoki. Maji hayatoki kama sio fedha, maji hayatoki.
Tatizo sio fedha, tatizo ni maji hayatoki
Lakini ukiangalia katika majengo yote yaani shule ndio inalipa na maji hayalipi na mradi.
na mradi.
Kwa hiyo unakuta tunafanya paka zote, tukizidiwa wanafunzi wanakuchota mtoni, sababu kuna mtu huko hapo chini. Lakini wakati fulani ndio kama vile wiki mbili zilizopita wanafunzi waligoma kwenda kuchota, tukabembelezana hivyo hivyo, taenda tena.
Jengo hili kutakuwa hostel
In 2 weeks time nadhani tarehe 28 tutakuwa tumemaliza.
Tutakuwa tumemaliza
28.
mwezi hili moja.
Ile moja. Vile vifaa vyake vipo vyenyewe, tutasubiri maana mfundi ni yule yule mmoja na yeye yuko kule.
Kwa hiyo tutakuwa
Wanamalizia madarasa wanakuja kuendelea na kazi nyingine. Unaona?
kazi nzuri umeifanya, ila tu waendelea kuongeza juhudi kidogo, muda uongezeke, kwa sababu vijana wanahitaji kukaa katika maeneo mazuri, na serikali kama imeleta fedha, maana yake inatarajia huduma.
Sisi sasa
Cha muhimu sana sana huduma. Kwa hiyo speed yako inakwenda vizuri, lakini endelea kuongeza speed tu. Changamoto ya maji tutaiangalia tuone tunaitatua vipi kwa pamoja, lakini najua hii ni changamoto kwa Chalinze nzima kuhusu maji. Kwa hiyo pale panapowezekana kupata hayo maji chini, mwangalie uwezekano wa kutafuta boza kama linaweza ikachota maji kule kusaidia angalau wanafunzi kule.
boza, kila boza moja shilingi 100,000, kila trip moja tumeshaleta boza 4. Tumelipa 400,000. Ni juzi sijui ile tumelipa. Na tusubiri tena matokeo yamepungua, tutaongeza hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka tutakapokuwa tumekamilisha.
Na changamoto nyingine, Mheshimiwa Mkuu, halmashauri yani Chaliwasa wana boza moja tu ambalo linatakiwa kulisha halmashauri nzima ya Chaliwasa. Kwa hiyo unakuta unapotoa oda ya kutaka maji, maana unasubiri ndani ya siku 3 ndio unaweza ukapata maji.
Nakwambia subiri siku 3 ndio.
Unaweza kuomba leo ukaletewa baada ya siku 3. Na anakuambia tayari kuna oda nyingine, kuna vituo vya afya vinatakiwa kupelekewa maji na gari ni. Kwa hiyo ni changamoto ambayo kwa kweli inatukumba. Kama halmashauri yetu ingekuwa na boza la kwake, ingekuwa tuna nafuu kidogo.
Ah, yaani hapo kwa sherehe. Tunakuja mwezi 7 kwa mfano. Tuna uwezo wa kupata wanafunzi kwa idadi yoyote nyingi tu.
Yaani banda lilivyokuwa ambalo ni hiyo ambalo ni tricky, very expensive.
180 kimsingi
Mlivyoona kwamba hizi ni hostel zinajengwa kwa tumepata fedha kutoka TEA, ni taasisi ya elimu. Kwa hiyo tumepata hiyo kwa ajili ya kusaidia hostel hii kwa ajili ya wanafunzi wa kike, na tunaamini atakapokamilika maana yake tutakuwa na uwezo wa kulaza hapa pekee yake wanafunzi 160, kwa maana kwamba 80 huku na 80 jengo la pili. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba itakapokamilika wale wanafunzi wa kike ambao wako mbali, pamoja na kuwepo kwa kidato cha 5 na 6, lakini bado wasichana wanafunzi wa kike katika shule nyingine tunao uwezo wa kuwalaza hapa wakapata mafunzo bila matatizo yoyote. Kwa hiyo lengo lile la kumsaidia mtoto wa kike kusema kweli asiwe na wasiwasi, na tunawasihi tu wazazi wawapeleke watoto wao wa kike shuleni na wawalete hapo. Tutafikia hatua tutahifadhi wanafunzi wa kike eneo hili hapa Kikaro, tutachagua shule maalum kwa ajili ya kuhifadhi wanafunzi wa kike ili wapate masomo wakiwa wametulia. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na tunashukuru sana serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa maana kwamba inaweza kwa kweli kuwajali wananchi na wananchi waitumie fursa hii kuhakikisha kwamba wanaendelea katika kielimu zaidi.
Linaweza kukadiriwa kutumika baada ya muda gani?
Ya kulingana na pamoja, kama nilivyomsikia fundi amesema kwamba kama maji yangekuwepo, maana yake baada ya wiki 2 zijazo basi jengo hili litakuwa limekamilika la kwanza tayari kwa kukabidhiwa. Tutahamia jengo la pili ambalo nalo pia kama hali itakuwa nzuri sio zaidi ya mwezi mmoja.
Nimelipa kwenye linta.
Sio zaidi ya mwezi mmoja. Nadhani sasa hivi nimefika katika lengo usawa wa linta. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja na ndani ya mwezi wa tatu naamini majengo haya mawili yote yatakuwa yameshakamilika.
TEA walitoa msaada wa kiasi gani?
Ile 150.
Shilingi milioni 150. Ya milioni 150 kwa maana kwamba milioni 75 kwa kila hosteli moja.
75 kila moja.
Kwa hiyo haya majengo mawili yote milioni 150.
Hamna viti na meza,
Mm.
lakini ni jengo la halmashauri kwa maana ile mpango wa kuibua miradi vijijini.
Kwa
Sasa
hiyo ndio kama alivyosema yale mabweni yanahitajika kuwa na vitanda vyake. Kwa hiyo kwa kuwa yanahitajika kuwa na vitanda vyake, kila bweni moja itakuwa na wanafunzi 160. Yaani kwa maana kwamba vitanda 80 kwa bweni moja au 40 kwa maana kwamba juu na chini 40 kila bweni.
vitanda ndio
Kwa hiyo vitanda vyake ndio hivi vishaanza kuandaliwa kabisa. Kwa hiyo kule atakapokamilisha moja kwa moja, maana yake na vitanda vitawekwa tayari kwa ajili ya huduma.
Na hivi viti tayari kwa
Na vile madarasa yale mawili ambayo tumeyatoa nayo pia yanatakiwa na viti. Kwa viti vinavyoonekana hivi vishatengenezwa hapa na mkuu wa shule hapa ni, maana yake tayari kwa kuwapokea kidato kile cha kwanza ambao tumesema mfaulu.
Yaani leo ni umeme tu, kama ungekuwepo ungakuta mfundi wako umeme nao umekata,
fundi.
Ah,
sijui
Na sisi kinachotusaidia tunachukua hizi material ya chuma tunachukua kiwandani moja kwa moja.
wewe mkata. Unatoa?
Tunachukua material hizi zote za chuma tunachukua kiwandani. Kwa hiyo tunapokuja tunatumia local fundi wetu hapa kutengeneza na price inakuwa inashuka kidogo. Kwa hiyo ufanisi unakuwa mkubwa kwa sababu ya hiyo. Kama hivi viti tulitaka kutengeneza viti 80 kwa yale madarasa, lakini tunatengeneza viti na meza 100 kwa sababu hii chuma tumeipata kutoka kiwandani moja kwa moja. Kwa hiyo inasaidia kuongeza idadi ya viti.
Kwa hiyo kuna faida. Kwa mfano unakumbuka waziri wa TAMISEMI alisema kwamba tutumie force account. Force account maana yake inaokoa sana matumizi ya fedha. Force account mafundi kwanza wanatoka hapa kwa jirani, kwa hiyo wanafaidika.
loko
Tunaposema kwamba tuishawishi force account, wananchi wa hapa karibu, hela zinabaki hapa kwa baadaye kuzitoa kwa kwingine. Kwa hiyo mkuu wa shule amejiongeza zaidi, kanunua vifaa kiwandani, ameongeza idadi. Baada ya kuweka viti kadhaa ameongezea. Maana yake ndio faida yake kwamba kuna kuokoa pia fedha katika pia kutumia mfumo wa force account. Kwa hiyo bado tunaunga mkono maamuzi ya serikali ya kutumia force account, kwa maana kwamba hizi fedha ndogo ambazo sio kiasi kikubwa, lakini zinatumika kutoa matokeo makubwa. Zinatumika kutoa matokeo makubwa.
Simenti nimechukua Tanga Cement tena namba 42.5.
Kwa hiyo tofauti na kwa bei kubwa, kwa bei ya chini, kiasi ambacho wameokoa sana matumizi. Bila hivyo wangesema nunulia hapa, maana yake wasingenunua mbao za kutosha. Kwa hiyo mbao hizi zipo kwa wingi kama unavyoziona katika hostel pale zinatumika hizi hizi, katika madarasa yale yanayojengwa pia wanatumia hizi mbao kutoka kwenye ambazo ziko treated. Kwa hiyo hazina shida yote, mbao nzuri tu kulingana na viwango vya wahandisi wa ujenzi. Kuchukulia Iringa. Kitendo cha kununulia Iringa mbao maana yake wananunua mbao nyingi kwa bei nzuri, tena mbao zenyewe bahati nzuri zile ambazo ni treated. Kwa hiyo kama unaona madarasa yale mawili yanayojengwa pale pamoja na ofisi, hostel hizo zinazojengwa zinatumia mbao hizi hizi. Na tumesema kwamba kwa kitendo cha yeye kununua mbao nyingi sasa hivi imekuwa hana shida. Unaona madawati sasa yanatengeneza hapo, yeye amenunua vyuma kutoka kiwandani. Kwa hiyo mbao hizi zinatumika kutengeneza tena vile vikalio vya kwenye madawati kwa kutumia mbao hizi ambazo kazipata kutoka. Kusema kweli, wakuu wa shule au wenzetu hao wanaongoza taasisi watakiwa wajiongeze sana katika maeneo haya, kwa sababu kama usipokuwa mbunifu unaweza kujikuta hii hela haitoshi kabisa. Lakini kwa ubunifu ambao unaonyeshwa hapa, maana yake kazi kubwa itafanyika kwa kiwango kile kile.